Kama ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, tafadhali ni kusii usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment mara tu baada ya kuangalia video zetu. Na kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, niseme shukrani sana na endelea kuwa pamoja nasi. Karibu sana katika mada yetu ya leo, tutakwenda kuzungumzia viungo vya uzazi. Katika mwili wa mwanadamu hakuna viungo vyembamba sana au vidogo sana kama viungo vya uzazi. Lakini viungo hivyo kama utavitumia vizuri, kama utaweza kumwandaa mwenza vizuri, basi ni viungo ambavyo huwa vinatanuka, vinakuwa virefu na vipana zaidi kuliko vile ambavyo wewe unavyofikiria. Katika swala zima la kufanya mapenzi, mara nyingi tumekuwa tuna haraka sana katika kufanya tendo la ndoa. Lakini ninachopenda kukwambia, kabla ya kufanya tendo la ndoa, unachotakiwa kufanya, uwe mwanamke uwe mwanaume, hebu muandae kwanza mwenza wako. Ukimwandaa vizuri, basi hata zile sehemu ambazo unazohisi kwamba ni nyembamba au ni ndogo ambazo huwezi kuziingia au haziwezi kuingilika kiurahisi, basi hapa itakuwa ni mahala pake. Hii itakuwa ni nafasi ya wewe kuweza kuingia kiurahisi au kuingia. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, tafadhali ni kusii usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment mara tu baada ya kuangalia video zetu. Na kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, niseme shukrani sana na endelea kuwa pamoja nasi. Karibu sana katika mada yetu ya leo, tutakwenda kuzungumzia viungo vya uzazi. Katika mwili wa mwanadamu hakuna viungo vyembamba sana au vidogo sana kama viungo vya uzazi. Lakini viungo hivyo kama utavitumia vizuri, kama utaweza kumwandaa mwenza vizuri, basi ni viungo ambavyo huwa vinatanuka, vinakuwa virefu na vipana zaidi kuliko vile ambavyo wewe unavyofikiria. Katika swala zima la kufanya mapenzi, mara nyingi tumekuwa tuna haraka sana katika kufanya tendo la ndoa. Lakini ninachopenda kukwambia, kabla ya kufanya tendo la ndoa, unachotakiwa kufanya, uwe mwanamke uwe mwanaume, hebu muandae kwanza mwenza wako. Ukimwandaa vizuri, basi hata zile sehemu ambazo unazohisi kwamba ni nyembamba au ni ndogo ambazo huwezi kuziingia au haziwezi kuingilika kiurahisi, basi hapa itakuwa ni mahala pake. Hii itakuwa ni nafasi ya wewe kuweza kuingia kiurahisi.